Na mtazamaji wa J5 TV, mechi imemalizika Mamelodi Sundowns 0 Yanga 0. Nipo na Farhan hapa tupate kusikia namna ambavyo umetazama hii mechi pamoja na kiwango cha Yanga lakini pia kiwango cha Mamelodi Sundowns na namna ambavyo wanaweza kujipanga katika kuhakikisha wanafanya vizuri katika mchezo wa marudiano. Farhan bana, kwema?
Kwema kabisa.
Hongera sana kwa kuwa miongoni mwa watu waliofanikiwa kutazama mchezo wa leo kwanza.
Nashukuru sana kaka, nashukuru.
Umetazama Yanga, umetazama Mamelodi Sundowns. Kile kilichokuwa kinasemwa sana mitaani kwamba hii mechi ni kubwa sana, asilimia kubwa walipa ushindi Mamelodi Sundowns. Vipi, kuna uhalisia na ulichokiona leo uwanjani?
Ya, uhalisia ulikuwa ni ule ule, manake Mamelodi alipewa nafasi kubwa. Yanga alichokifanya ni kwenda ku resolute mchezo, kwa maana kuja na game plan nzuri ya kuweza kucheza nao. Binafsi amemkosa Yao Yao, amemkosa Khalid Aucho, amemkosa Pacome Zouzoua, na hii ilikuwa ina maana kwamba mwalimu alikuwa anatakiwa opt na game plan sahihi ambayo akaja nayo. So to me, kwa namna ambavyo Yanga amecheza game ambayo amecheza kwa kukosa key players wake, pamoja na kwamba Mamelodi amewakosa baadhi ya wachezaji wake, lakini quality zao ni tofauti. Kwa alichokionyesha Yanga to me, nafikiri ilikuwa ni kitu kikubwa zaidi, na kuondoka nyumbani dhidi ya Mamelodi hujafungwa, maana yake unaenda South Africa Pretoria kupambana kuona nini ambacho unaweza kaifanya ndani ya dakika 90.
Mchezo kwa ujumla ulikuwa wa aina gani?
Mchezo ulikuwa mzuri sana. Mchezo ulikuwa mzuri sana. Namna ambavyo Yanga anacheza, huwezi kushangaa ama huwezi kushtushwa kama ataendelea kubeba ubingwa wa ligi kuu kwa quality ambayo amekuwa nayo, kwa ubora ambao amekuwa nao. Ni Champions League dhidi ya timu kubwa, amecheza kikubwa sana.
Kwa hiyo sifa na hongera zaidi ziende kwa kocha Gamondi au juhudi binafsi za wachezaji wenyewe?
Miguel Gamondi kocha, game plan nzuri, lakini mchezaji mmoja mmoja. Mkude Jonas, Dickson Job, wachezaji ambao wameitwa kuja kufanya majukumu mengine kwenye hii game, lakini wameweza kuyatimiza kwa asilimia 100. So to me nimevutiwa zaidi na kitu ambacho mabadiliko aliyofanya ya lazima na bado wote wakaja kudeliver.
Alivyoingia kidogo Okra kidogo kuna namna watu yalibadilika kule mbele. Pengine ilipaswa Okra angeingia mapema zaidi, kungekuwa na matokeo tofauti na waliopata leo.
No, defensively kwa nidhamu ilikuwa lazima waanze ambao walianza. Augustine ni mchezaji ambaye ni plan B, anakuja kubadilishia mchezo na kitu ambacho alikuja akakionesha ni kizuri, lakini naona mchezaji ambaye anapaswa kuendelea kubaki bench atokee sub kwa sababu ni plan B ya mwalimu.
Mamelodi Sundowns wafahamu hiki ni kiwango chao halisi au kuna namna walitumia kupoza mchezo kwa ajili ya faida ya nyumbani kwao?
No, it's football. Ni football yao. Wamecheza first half walikuwa wame cool down, wakiwavuta Yanga wajae kwenye trap waweze kucheza. Yanga wakawa wapo chini wanawasubiri kwenye counter waweze kuexpose. Second half wote wamefunguka, game imekuwa nzuri sana. Kwa hiyo wapo kwenye kiwango chao kwa kiasi kikubwa sana.
Mchezo wa marudiano utakaofanyika kule South Africa, pengine Yanga wanaweza kufanya maajabu na nafasi ikawa kwao ya kufuzu katika hatua ya nusu finali.
Kwa kiasi kikubwa bado dakika 90 zingine, game iko 50 kwa 50, bado wana nafasi ya kufanya vizuri.
Tahadhari gani ambayo wanaweza kaenda nayo Yanga kule South Africa?
Ugenini, wapo ugenini, wanacheza dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa game plan inapaswa kuwa sahihi.
Na kuna uwezekano mchezo wa leo akina Pacome, Yao Yao na Aucho wanaweza kawepo, wanaweza kabadili kitu katika mchezo wa ugenini.
In case wakiwepo wanaweza kabadili game kutokana na quality waliokuwa nayo, uhitaji wao ndani ya kikosi, wote unaowataja ni first 11. Wataonesha kitu na nafikiri watabadilisha kitu kwenye mchezo. Though game plan ita determine nini ambacho wanaenda kukifanya.
Bwana, shukrani sana.
Sawa poa.
Pamoja sana.